Waandishi wa habari, ingieni, usalama upo.
Nini kimekusibu bana? Nini kimekusibu?
Tueleze basi. Musa, ilikuwa vipi? Pole sana.
Pole sana. Pole. Pole bana, pole.
Jina langu naitwa Musa Hassan Musa. Siku zote mtu mwenye akili timamu huwa anafanya vitu kwa sababu. Nataka kujua ni kitu gani kilichonifanya mpaka mimi niwe hapa?
Ndio, tuambie. Ni kipi kilikusibu? Ndio Musa, tuambie baba, tuambie. Nini kimekusibu? Ndio, tuambie.
Nitawasimulia. Naima mke wangu.
Nabe.
Hivi unajua kuna nakupenda sana.
Najua hilo.
Hivi nikwambie kitu?
Niambie.
Katika maisha yangu hakuna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako.
Ya kweli hayo.
Kwa nini nikuongopee?
Mimi nitajuaje sasa?
Hivi wewe unahisi kiwango changu cha mapenzi kati yangu mimi na wewe nani kipo juu zaidi?
Mimi ndo nakupenda zaidi.
Sio kweli.
Kweli.
Wewe huoni kwamba mimi nakuleteaga zawadi?
Kwa mimi sikuletagi zawadi. Wewe si unakuta chakula kiko hapa, kwani sio zawadi hiyo?
Zawadi ugali ubwabwa.
Hivyo unajua kama mimi nakupenda sana kuliko mtu yote yule.
Sio kweli.
Sasa nikwambie, katika maisha yangu ni katika wanaume wote ambao mimi nawajua, wewe ndio mwanaume nakupenda sana. Ndio.
Wewe kweli?
Kweli, hamna mwanaume anampenda kama zaidi yako. Na hawezi kutokea katika maisha yangu. Kweli wewe nakupenda kuliko mtu yote.
Serious?
Sasa unaona mimi natania hapa. Wakati mimi niko serious.
Naima, katika maisha yangu mimi sijawahi kujutia hata siku moja kukuoa wewe. Nahitaji uniongoze vyema sana. Nakupenda Naima.
Nakupenda pia.
Siku zote nawaambiaga kushabikia Yanga pressure tu. Nadhani mpira wa jana nimeuona. Tanzania tumeshinda kwa sababu hakuna wachezaji wa Yanga mle ndani.
Ah, wapi babu, acha kujitamba. Afu wewe kumbe mwanangu fikra zako fupi eh? Yaani unaona mule ndani walocheza wachezaji wa Simba tu uongo? Ndio unachofikiria wewe kwenye akili yako.
Wewe mpira wa jana hujauona? Eh? Eti Brother Sudi, si uliona mpira wa jana?
Babu wewe, mimi masuala ya mipira mimi hata sielewaji.
Yaani tatizo lako wewe uelewa wako bado mdogo. Hivi hata ukiangalia formula ya mpira Tanzania tangia ilivyoanza mpaka hii leo, Yanga ndo wanaongoza kwa kuchukua vikombe vingi. Lakini wewe kazi ya kubwa oh sijui si ndio kuna akili timamu wewe.
Mwambie mtoto mdogo, mwambie.
Mimi nilishawaambia kitu hiki kimoja ili Yanga muonekane, labda Zairi aondoke. Labda kidogo mnaweza mkashinda. Lakini hivi hivi.
Huyu jamaa tatizo lako wewe sio muelewa.
Oi. Naona hapa stories zimekaa mpira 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 tuelewe. Oya mdogo wangu.
Unajua wewe sio wa mpira.
Unaondoka hivi. Wewe maisha mazuri babu, wewe maisha mazuri. Wali marage chai tambi ba mdogo, nenda bwana ukafaidi wewe. Poa bwana. Ehe, oya wanangu kausheni kausheni kausheni. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo wanangu. Hilo jombo naosha mimi mwenyewe. Oya tulieni basi wanangu.
Wanangu hiyo yangu hiyo.
Oya hilo naosha mimi mwenyewe.
Kaka mambo.
Poa, karibu.
Dada karibu, dada, karibu, dada, karibu, karibu, karibu.
Asante, vipi?
Shari, shari.
Asante.
Karibu.
Taratibu.
Karibu, karibu. Karibu.
Karibu dada.
Karibu.
Nipo hapa dada.
Hapana. Kuna kijana ambaye huwaga ananioshea gari yangu vizuri, sijamuona leo.
Niambie.
Ah, mambo Musa.
Shwari vipi?
Safi, unakuaje?
Fresh mzima.
Mzima kama kawaida.
Vitu vingine sahau.
Hapo Musa kwa kuwa alikuwa na akili au ndo.
Musa.
Wewe mimi nakuamini, hujai kufanya kazi mbovu.
Yani hapa. Wewe usijali. Mimi nataka sifuri tu. Wewe mwenyewe utafurahi. Umesikia?
Nakuaminia.
Nisubiri pale mara moja.
Sawa.
Kwacha kwacha Mwanalisa. Oh, Mwanalisa. Naima.
Abe.
Vipi? Mbona kinyonge?
Nilikuwa nakusubiria wewe.
Unanisubiria mimi? Vipi ushakula? Maana jioni naingia.
Bado sijala, nipika tu mboga hapa lakini unga ukawa umeniishia.
Du.
Unga.
Haya, sawa.
Tutafanya mpango wa unga.
Haya.
Maana na njaa shenzi.
Sawa.
Antony, tangia kipindi ambacho naanza kazi kufanya kuendesha endesha hapa na pale, mafanikio kusema kweli nimeyaona.
Niambie. Ndio.
Nikikataa nitakuwa muongo, nimeona mafanikio. Kipindi ndipo naendesha gari kule kwa Mgurushi. Hela zenyewe zilikuwa ndogo sana. Wewe dada, vipi wewe? Vipi? Mbona mnakaa njiani? Mbona mnakaa njiani hivyo? Tutagonga sio mnakaa njiani, mnaweka uzuri njiani hapa. Tutakuja kuwatoa mavi hapa, mnakaa njiani kivipi? Tutakuja kuwatoa mavi hapa. Waone vile. Sasa mimi nikagonga ungesemaje? Nikagonga ungesemaje mdada? Angalieni bwana vitu vingine bwana.
Habari.
Yes.
Tatizo nini?
Wanakaa barabarani hawa.
Aone kama tumemkosea. Hebu muombe msamaha.
Samahani.
Sawa, asante.
Samahani boss.
Nikwambie kitu?
Niambie mke wangu.
Yaani leo wakati natoka sokoni, nusu nusu nigongwe na gari. Yaani kwa bado kidogo tu ningegongwa na gari, ungeletewa tu mwili leo.
Kwani hujaliona?
Nimeelewa dereva si mshenzi, kila nikijaribu kujibana, yaani anasogea kule kule.
Madereva wengine utaweza wapi mke wangu? Vumilia tu, si unajua. Na wengine walevi wa gongo washakunywa gongo zao huko, basi shida mtindo mmoja.
Asa na alivyokuwa mshenzi. Kashuka kwenye gari kwa hasira, mbele za watu ananigombeza, yaani mpaka nikaanza kuona aibu. Kila mtu anaangalia mimi.
Du.
Barabara nzima wote wameshangaa wanaangalia mimi.
Sijali mke wangu. Pole sana.
Asante mwangu. Hivi ndio ingetokea nimekufa ungefanyaje?
Wewe usiongee maneno hayo.
Sasa nimetolea tu mfano, kwani kila mtu si anakufa? Wewe unaogopa kufa?
Sawa, kwani nisiogope kufa?
Ah, sasa ndio nimeuliza, ingetokea nimekufa ungefanya nini?
Wewe utajinyonga.
Ujinyonge? Kwa nini?
Si kwa sababu yako Naima.
Basi mimi nikuahidi. Ukifa wewe na mimi nakufa.
Kweli.
Mimi siwezi kuishi maisha bila wewe. Yaani ukifa bora tufe wote, tukakaa huko wote.
Kweli Naima. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Nimekuta vijana juzi wanasema tatizo sio elimu, tatizo jinsi ya kuibadilisha elimu kuwa pesa. Eti kisa watu wengi sana hawana opportunity ambao wamesoma.
Haya ni mawazo tu.
Boss. Angalia. Angalia yule dada. Yule sio yule mdada ambaye kosa kumgonga na gari jana pale. Ndio mwenyewe yule, cheki anavyoondoka. Ndio mwenyewe yule. Cheki. Aisee, yule mwanamke anafaa kabisa kuwa mke. Cheki kwanza mtoto alivyokuwa mzuri. Uzuri anao. Yaani mtoto kila kitu yaani anastahili sifa kabisa. Angalia kwanza ile milima yake miwili isiyojua ladha volcano. Yule mtoto ukimwacha, boss, umepata hasara. Yule mtoto. Aisee, kwani tusisifie kwamba Mungu anajua kuumba? Sisi wengine tutabaki kula kwa macho tu.
Dada yake walai.
Mwanangu, unajua leo sielewi. Sielewi kabisa, yani mpaka saizi manyoya yani. Sio poa.
Unajua hali sasa hivi imekuwa ngumu kishenzi yani. Unajua sio kama zamani. Kama zamani hapa magari yamejaa, tunaosha wenyewe mpaka tunachoka. Lakini sasa hivi mara imekuja gari moja, mara bajaji moja. Hata sielewi.
Hali hii kweli sio poa. Na Blaza Sudi katulia. Amechoka na videli vyake.
Ah, au sio?
Yaani nyiwe wenzangu mlio katika ndoa mnapata tabu hivi. Sisi ambao tuko single joto la jio tunaliona. Yaani ama kweli balaa mnalo wajomba.
Wapi?
Sasa ukisema hivyo unakosea. Unajua kuna muda ukifika lazima uoe tu, hauna namna, maisha ni haya haya. Na tunajua kila siku maisha ni magumu tu. Unafikiri utakimbia mpaka lini?
Na maisha ni mimi nachoamini maisha ni haya haya.
Kweli kabisa.
Unaweza kukaa mpaka uzeni hujaoa.
Yaani nyote watoto wadogo, yani nyewe mnakimbilia kimbilia kuoa mapema hivi. Oa, mtachukuliwa wake zenu yani huku, yani huku mnyewe mnaona.
Ah. Watu kama nyinyi ndio hamuoi mpaka mnakufa.
Mimi kati ya vitu ambavyo sivikubali, Brother Sudi huyu.
Kwa staili hiyo hiyo.
Yaani kazi yake yeye ni kuweka madredi tu kichwani, hana anachokifikiria kwenye maisha yake.
Hapo kuna dread kaka unatusema wengi. Hapo kuna dread kaka unakuwa unazingua. Unajua nini bwana? Akili ni nywele, ukiwa na nywele kaka umeua.
Akili nywele nyewe mmeona kusuka nywele ndo dili.
Ndio vile vile, yaani akili ndio vile vile mzee.
Uongo babu. Kusuka nywele nyewe ndo mmeona bonge la issue, alafu sio kweli.
Sasa sisi watoto wa BOB babu.
Watoto wa BOB.
BOB.
Ah, jiangalie watoto wa BOB ndo nini? Oya, kuna maji humu.
Tulia basi.
Ah. Sielewi ujue hali ya hewa hapa sielewi.
Nazingua bwana na mada zenu za
Oya. Inakuwaje brother?
Oya fresh mazee. Chuma
Tupige.
Kama kawaida babu.
Oya inakuwaje kwa boy?
Barida
Kashue maji basi babu.
Ana vigezo na sifa vya kuwa mke wangu, lazima nimuoe.
Shangazi.
Jamani wageni hao.
Na.
Marhaba mkwe wangu.
Vipi hali shangazi?
Safi. Karibuni. Karibuni ndani jamani wageni hao.
Asante. Asante sana.
Pita bwana we mwenyeji. Jamani.
Asante.
Karibu. Umepotea mama jamani.
Nipo, sio umetusuta, utakuja kutuona.
Umependeza. Umekula nini?
Asante.
Baba unajitahidi. Karibuni, karibuni jamani. Karibu mkwe wangu.
Asante sana shangazi.
Asante shangazi.
Karibuni. Kaa hapa mkwe wangu jamani. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni za huko.
Salama
Salama.
Jamani,
shangazi.
Salama.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
jamani za kupotea.
Tupo shangazi, si unajua tena wakati.
Lakini wewe naye mtoto mbaya wewe unakaa siku zote hizo.
Hamna shangazi, mambo tu mengi.
Basi ngoja kawatafutie vinywaji angalau soda.
Amna shangazi, hata usijisumbue, asante.
Wewe usiseme hivyo wewe vibaya mkwe wangu na wewe jamani usinywe soda kwa nini?
Uwe. We.
Nakuletea soda sasa hivi mkwe wangu.
Bye shangazi.
Nakuletea baridi.
Ah, shangazi.
Sasa hivi.
Shangazi bwana.
Mrembo, habari?
Poa.
Unaweza kuingia kwenye gari tafadhali tuongee?
Sina muda huo.
Mrembo. Dada. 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 Mbona kataa wito wangu?
Nina haraka samahani.
Sasa watu hawakatai wito, wanakataa maneno.
Sina muda, nina haraka samahani.
Mkuu vipi mkuu?
Acha.
Acha nini sasa? Kuna nini?
Acha kabisa, mtoto mgumu sana.
Mtoto mgumu yule, mtoto wa uswazi yule. Watoto wa uswazi, watoto laini. Kuna nini kimeendelea niambie?
Haelewi yani.
Aise, sikiliza, wala watoto wa uswazi wa laini, yule mtoto utelezi. Sasa kama unataka uamini kama yule mtoto utelezi kweli, nitakupa skills, nakupa mbinu, mtoto anaingia yule, utelezi tu yule. Hamna kitu nakwambia. Anaingia yule. Yule mtoto anaingia. Nakwambia.
Unajua Habert, yule msichana mimi nimhitaji sana. Kama za milango nilivyokuambia.
Ah, yule msichana wa siku ile.
Yaani mimi namhitaji, yule nampenda sana.
Mimi lakini nilikwambia kwamba kesho nitakupa njia nyingine kabisa. Hiyo njia mbadala, lazima tumtie mkononi.
Njia mbadala njia gani? Kila siku njia mpya.
Wewe kwa uniamini mimi kama nitakupa njia mbadala.
Anakuamini ila njia kila siku mpya njia.
Sasa nakwambiaje? Kesho mida ya mchana mchana hivi, kama mchana mchana unakaribia, tunaenda kujitega sokoni pale. Atapita tu mtoto, akipita tu yule mtoto unamwendea. Mambo yote yanamalizika.
Kwa hiyo unaniambia kwamba kila siku aenda sokoni?
Ah. Sasa unafikiri nini? Huyu mtoto wa uswazi kila siku lazima sokoni aende.
Mbona Hamisa kila siku haendi sokoni?
Ah, sasa Hamisa unamfananisha na yule? Hamisa kila kitu kipo ndani, ukifungua friji pale.
Subiri kidogo.
Subiri nini tena?
Hamisa?
Ah, Hamisa wa nini tena?
Wa Hamisa?
Abe kaka.
Letee juisi glasi mbili, niko na Habert.
Sawa kaka.
Umeona sana nakwambia eh? Kwa maana ukifika pale unamtia huko, unamtia huko, unamtia huko, unamtia huko. Ukiona anaweka usumbuaji usumbuaji, anaweka mapepe mapepe ya Kizalamu, unamtia jiwe.
Ha, jiwe tena?
Ah, ukimpiga jiwe tu hapo ushamuua tayari. Hamna, yani hamna kitu chochote kupiki, lazima wako tu.
Sasa haya kama mapenzi au vita hivi?
Ah, bwana ndugu yangu. Umpige jiwe jiwe bwana, unamtia laki moja.
Ah, laki moja?
Ah, unampa laki moja mtoto uswazi yule.
Ah.
Karibu kaka juice.
Ah, asante. Unampiga laki moja. Ukimpiga tu laki moja, ah, basi apepesi chochote hadi mtoto atakuwa wako.
Ah.
Nakwambia.
Basi sawa, itakuwa vizuri.
Wewe fanya hivyo ndugu yangu kesho.
Ah, basi sawa. Sawa kabisa.
Naondoka. Tutakutana baadaye sijui.
Haya, poa yangu.
Haya, salimia huko.
Haya, msalimie Bwana Musa.
Nitamsalimia.
Oh, Habert.
Eh, boss.
Ah, umemwona?
Yupo hapa njia sokoni uhakika.
Nakuja, nakuja.
Okay, faster faster faster. Yupo kapita hivi, kapita hivi. Faster faster.
Mambo vipi mrembo?
Fresh.
Sijui unaitwa nani?
Hata nitajia itakusaidia chochote.
Basi naomba unipe dakika mbili kidogo na maongezi na wewe.
Ongea, nakusikia.
Asikia sasa. Yaani tangu siku ya kwanza kuona siku zile kule, yaani moyo wangu umetoka kukupenda. Nakwambia ukweli kabisa. Mimi nakuhitaji. Yaani nimetembea, nimezunguka bara na visiwani, lakini sijawahi kuona mrembo kama wewe.
Kwanza nina mume wangu na ninampenda sana. Kwa hiyo wewe unavyonifuata kama unanisumbua tu. Sikupenda, sikuhitaji. Naomba tu uende.
Vipi Antony, bosi wangu?
Ah, mambo mabaya.
Mambo mabaya kivipi ndugu yangu?
Ah, yule sikaolewa.
Yule dada kaolewa? Wewe nikakwambia kama yule dada kaolewa.
Yeye mwenyewe.
Ah bwana. Wale watoto wa uswazi, mtu anakwambia tu nimeolewa nimeolewa, amna chochote. Wanakaza kaza tu mwanzo, lakini mara gambea tu wepesi tu wale.
Kumbe?
Ah, mimi nakwambia. Sasa nakwambiaje? Akishirikani kitu. Nakwambia nina plan C. Yule dada unampata. Yule dada ni wa kwako. Ondoa shaka kabisa Antony bosi wangu. Kuwa na furaha, yule dada unampata.
Basi bwana. Ah, sawa.
Kuwa na furaha bwana. Yule dada wa kwako.
Unajua sielewi kabisa mke wangu. Yaani sielewi kabisa.
Yaani ofisini kwenyewe kueleweki hata robo. Inaweza ikaingia gari moja unaambiwa tunagombania karibia watu wote, yani vurugu mtindo mmoja yani. Yaani shida mtindo mmoja, afu sielewi kabisa yani siku ya leo njaa inaniuma hapa nilipo vibaya mno. Yaani mpaka nasikia mwili unatetemeka.
Mimi mwenyewe tokea asubuhi kwa nimeshinda kombe la maji. Wewe mwanaume unadeka deka unaonekana. Jikaze hivyo hivyo.
Kombe la maji si unazidisha njaa?
Unazidisha njaa. Maji si uhai.
Maji uhai sio kwenye hivyo. Oh, jala hata kitu unywe maji. Oh.
Mwenzio mimi nishazoea tokea nilipotoka kwetu kwa kazi kwako unaendelea kudeka deka hapa.
Kwa nini shida tupu?
Shida.
Tofauti na kwetu. Kwetu kidogo kupo at least.
Sasa at least mbona tuna njaa sasa hivi hapa? Tunalalamika njaa hizo kila saa.
Njaa kawaida tu kwenye maisha. Kuna wewe unaona cha ajabu kitu gani?
Basi acha kudeka deka kama cha kawaida.
Mwanamke una roho ngumu kaya paka.
Na utajua mwenyewe.
Jamani.
Habati.
Antony.
Vipi wewe huja kinyonge? Kwa tatizo au sijakuzoea au kwa hivyo?
Shilingi imebiduka.
Kivipi?
Shilingi imebiduka.
Kuna nini?
Yule msichana ambaye unampenda sana, nimekaa na rafiki yake kipenzi sana, akaniambia yote.
Asemaje?
Antony. Ni kweli ameolewa. Ni kweli ameolewa, na miaka nenda miaka rudi, yupo na mumewe. Tunafanyaje? Tunaweza kubadili mfupa kwa nyama? Shilingi imebiduka, tutafanyaje?
Kaolewa?
Nakwambia kweli kaolewa, jambo zito sana.
Ameolewa?
Ndio ameolewa.
Habati, una uhakika ameolewa?
Na uhakika ameolewa. Ameniambia rafiki yake kipenzi ameolewa. Na uhakika na hilo.
No, no, Habati, no. Una uhakika ameolewa?
Na uhakika, nakwambia nina uhakika ameolewa.
No, Habati. Ah, basi ukijaza mafuta uje nakuhitaji. Ah, sawa.
Anton my boss.
Ndio.
Vipi Anton?
Yaani nina shida kubwa sana nimekuita.
Naona haraka haraka mpaka nakaribia kupata ajali.
Acha tu.
Nini tatizo?
Nimekuita nina shida.
Nini tatizo?
Mimi namhitaji yule dada. Yule msichana ambaye tulimuona siku zile namhitaji sana katika maisha yangu.
Ndio.
Bila yule mimi siwezi kuishi kabisa nakwambia. Albert, yule mimi namhitaji katika maisha yangu. Yaani kwa gharama yoyote ile naomba utumie ili aachane na mume wake.
Ah, ndugu yangu Anton, hilo swala ni gumu. Hilo swala tumebudua shilingi. Siwezi kufanya swala gumu kama hilo.
Hamba nakuahidi ukiweza kitu kama hicho nitakupa zawadi nono ambayo utakuja kuifurahia katika maisha yako.
Lakini
Nini? Haba tunahitaji msichana.
Wangu. Mdogo wangu fungia ndani.
Mwajuma, karibu. Karibu.
Ah, shoga yangu ndani kama utumbo.
Niende wapi dadangu mchana wote huu?
Wewe mwosha magari wako yupo? Huyo Musa, sijui Musa.
Ametoka bwana, ameenda kazini.
Ah, shoga yangu maana nimejua kuchoka.
Pole, karibu.
Yaani shoga yangu hapa na ubuyu kama wote.
Wewe naye ubuyu gani? Niambie nakusikiliza.
Yaani ule wa Kizanzibari ule wenye pilipili.
Wewe tena nakuelewa mambo yako.
Basi mambo asiwe mengi hapa. Hivi nikuulize shoga yangu, hujawahi kukutana na vijana hao wawili?
Vijana wawili
kwenye gari. Wana hela hela hivi.
Nimeshakumbuka, nishakutana nao nahisi katika pitapita zangu tu hivi nikakutana na kaka sijui na mwenzie dereva wake sijui nani yule. Ala sikuatilia maana mimi nilikuwa naendelea na mambo yangu. Kwani vipi?
Basi hapo. Yaani kama nyota yako ilikuwa imekufa sasa imefufuka.
Nyota?
Yaani umeondokana na umaskini shoga yangu.
Huo umaskini unaondoka umenitafutia kazi au?
Ah, zaidi ya kazi. Hebu subiri kwanza nikuonyeshe nani. Hii trailer.
Mbona sasa unataka nianze kufurahi kabla hata sijasikia kitu chenyewe?
Yaani hii trailer. Umeona mambo haya? Mambo haya. Umeona mtoto mzuri kama wewe? Mambo mazuri umeyaona hayo mdogo wangu. Eh? Nyota yako.
Wewe hizo hela umezitoa wapi kwanza?
Ah. Sasa ndugu yangu, haya ndio mambo mazuri nilokuletea hapa. Huyo mwanaume ana mpunga mchafu zaidi ya huu. Kwa hiyo amenituma nije nikuletee hizi hela. Uonane naye akutafutie maisha mazuri, uondokane na nyumba ya giza kunguni mende.
Hebu kwanza kabla hujaendelea nikustopisha hapo hapo. Hivi dada unajielewa?
Basi ushaanza na unafiki.
Yaani utoke huko kote uzunguke kote uje hapo ulete hizo hela, mimi zinanihusu.
Yaani wewe nyota yako ya kuda.
Kwani unanichukuliaje? Iwe nyota ya kuja mbaazi utajua mwenyewe. Mimi kabisa eti nitoe uto wangu kwa hizo sijui vijisenti sijui shilingi ngapi. Hivi unajielewa dada? Nikajua mtu mzima unajielewa, kumbe huna haya hata hujitambui.
Mimi nataka nikuulize kitu.
Ah, bwana wewe.
Kwa hiyo umeridhika maisha yao unaoishi, unalala kwenye godoro chafu, eh? Unashinda na njaa, unakonda, mtoto una shepu nzuri.
Nishakuja kuomba hela mimi kwako. Nimeridhika, mume wangu nampenda sana. Siwezi kumwacha. Tena kawaambia hao wenzio sijui manani nani au waachane. Yaani waniache kabisa. Nimeridhika na maisha yangu. Sitaki, yani sina shida na hela kwanza.
Kweli nimeamini maskini nimeshukuru.
Bwana yeye utajua mwenyewe, toka nyumbani kwangu kwanza ushanitibua saizi.
Kwa hiyo hela uzitaki kabisa.
Bwana
Eh?
Mimi kabisa hivi niangalie juu mpaka chini.
Hela nimekuletea wewe shoga yangu.
Niangalie na shida na hela hapa. Siwezi nikatoa utu wangu kwa sababu ya hizo hela bwana. Ah, twende bwana. Nenda. Toka, toka bwana.
Unanifukuza naye?
Toka toka.
Naye leo unanifukuza.
Bwana toka. Tena dada ukome. Iwe mwanzo na mwisho kanyaga mguu wako hapa. Hivi unanielewa lakini?
Umefikia kunifukuza?
Utajua wewe bwana, mimi ndio nishasema. Sitaki kuona.
Nai.
Naomba uende. Nenda kabisa nenda.
Nakwambiaje?
Yaani unajua unanichefua kwanza.
Kama hautonikumbuka kwa jua utanikumbuka kwa mvua.
Iwe jua, iwe mwezi, nyota utajua mwenyewe.
Na hichi ni kisima.
Naomba uende. Samahani.
Asante sana.
Nenda ulikotoka huko. Nenda.
Yaani kama hutojali na kama hutokuwa na tatizo lolote, naomba sana unisaidie swala hili. Ili tu yule Naima aweze kuwa na Antony. Nakuomba sana.
Yaani sikia kakaangu, hii kazi ni ngumu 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 sana. Yaani nimejitahidi kadri ya uwezo wangu lakini imeshindikana.
Hivi hii kazi ina ugumu gani? Tuongee tu kwa swala la kawaida, hii kazi ina ugumu gani? Wewe ni rafiki yako, mtu kwa rafiki yake apepesi. Fanya jambo hili liwe jepesi bwana, aweze kuwa na Antony.
Yaani tatizo linakuja hivi. Yule anamuogopa sana mume wake. Yaani anakataa hili jambo kutokana na mume wake, anamuogopa sana.
Mume wake? Kwa maneno nataka uniambie ukweli, yule kaolewa yule?
Ana mume yule.
Mume wake? Mume wake ni nani?
Kaka mmoja hivi anaitwa Musa.
Musa.
Ni mwosha magari.
Kumbe mtu yenyewe mwosha magari, nakwambiaje? Huyo kama mwosha magari, yule mtoto atasahau shida shida. Wewe mwambie Antony namtaka kwa kila hali na mali namtaka. Yaani akimpata tu basi atasahau shida zote, ngendembwe zote atasahau. Mimi nakuhakikishia hilo. Yaani atasahau kila kitu. Naomba sana unisaidie.
Yaani yule mtoto ni kuku wa kienyeji. Yaani adanganyiki hata kwa punje ya mtama yule.
Umesema mtu yenyewe anaitwa Musa?
Anaitwa Musa. Anaosha magari ya kudo pale.
Aha, okay, asante sana.
Mnene mnene hivi.
Ah, okay, asante sana.
Haya.
Ah, okay, nashukuru sana.
Haya, poa.
La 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 la.
La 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 la.
Babu vipi kwanza?
Hii yangu hii.
Ah, oa oa. Sikilizeni kwanza mjomba bwana.
Wewe vipi? Babu, nipo mimi hapa.
Ako.
Nahitaji gari yangu anioshee Musa.
Sijawi.
Oa mjomba unaitwa huko.
Oya Musa.
Oya wewe Isa, mbona unazingua mwanangu? Unachukuaje ndoo yangu?
Unazingua nini babu? Ah, kwanza unaitwa huko wewe.
Oa babu, Babu unaitwa kwanza huko.
Nani?
Unaitwa huko babu.
Mwanga huyu.
Yes, niambie boss.
Okay, ni Musa eh?
Ya, ndo mimi.
Okay, nahitaji nioshe gari yangu.
Ah. Chap kwa haraka inang'aa hii blaza kama kioo. Utafurahi mwenyewe.
Okay, niweke wapi?
Ah, weka pale mbele, weka kwa pale.
Ah, sawa.
Eh.
Okay, sawa.
Ah, poa poa.
Atoni.
Ndio.
Vipi sawa?
Fresh vipi?
Nini unasoma?
Ah, ni mipango ya biashara duniani.
Bwana acha usisome hii bwana. Ni jambo jipya nimekuletea. Nakwambia.
Njaa inakuuma ujala mpaka saizi mke wangu.
Ile leo niachie maisha.
Sasa sikiliza. Nimekuja na kitu kipya kabisa. Najua tu taarifa leo utaenjoy.
Nini hiyo? Msichana kashakubali?
Ah, bwana. Msichana kukubali nini? Jana nimekutana na msichana mmoja ambaye best friend wa yule msichana yule, yule namwinda winda yule.
Ndio. Ndio.
Best friend yake nimekutana naye. Nimemuuliza, bwana vipi, nimepata kujua mumewe ni mtu aina gani na yupo wapi.
Naima mke wangu. Haya maisha ambayo tunayopitia, mimi nina imani ipo siku ambayo isiyojulikana kila kitu kitakuwa sawa. Naima, magumu ambayo ninayopitia mimi na wewe sasa hivi itakuwa ni njia nzuri sana sisi kuwa watu bora katika ndoa yetu. Haya yote ni mapito tu. Usijali Naima mke wangu. Amini ninachokwambia. Sawa.
Da, mume wangu. Asa maisha mateso utaishi mpaka lini?
Ah. Mumewe tu. Ah.
Sasa unajua kitu gani?
Mimi nikajua kama ameshakubali.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukitaka siku zote kupambana na mtu yote, lazima ujue kwanza sampuli ya adui unaenda kupigana naye, ndio utashinda. Sasa huo ni jambo kubwa, tushamjua adui unaenda kupambana naye.
Haya, niambie.
Ehe, hayo ndio mambo sasa.
Naima, ni sawa unachoongea, lakini vumilia, vumilia tu. Ipo siku moja kila kitu kitakuwa sawa.
Basi nipe hela hata nikanunue unga.
Sikiliza nikwambie, mumewe asikutishe. Mumewe ni bwana mdogo tu, bwana mdogo tu. Ni muosha magari tu. Haya magari yenu ambayo mnamiliki miliki haya.
Ha?
Yeye ndo anayatoa toa tope. Huyo ndo mumewe. Hamna jambo lolote hata kwenye kidole gumba enei. Sasa jambo dogo nafikiria hiyo.
Ha? Ah, sawa.
Sasa hapo tunaenda kwenye kumpata. Nakwambia yani tayari mtoto yani tunaenda kwenye kumpata kwa sababu tushamjua adui yetu. Kuna nini sasa tunachobaki?
Naima, sikufichi. Katika mfuko wangu hakuna hata senti 50. Naima, naumia kuiona hali hii, lakini haina jinsi Naima. Naomba na kuomba univumilie.
Mambo yatakuwa mepesi tu ndugu yangu tena hapo.
Sawa, limeshakuisha.
Sasa tutafanyaje? Ila nimepata wazo.
Wazo gani?
Ngoja niende pale kwa Damu ya Juma, labda anaweza akatusaidia.
Basi sawa, inaweza ikawa vizuri zaidi.
Haya, sawa.
Sawa.
Damwa Juma. Damwaju.
Karibu.
Asante. Dada mwenzio ana shida, nataka unisaidie.
Shida tena?
Ndio, nina shida na 2000, naomba nisaidie, sina hela.
Hai. Yaani wewe shoga yangu kila siku shida. Wewe si ulinifukuza kwako wewe? Eh? Wewe ulinifukuza kwako na ukaniambia nisikanyage tena. Leo shida imetokea wapi tena?
Ndio imetokea tena.
Tatizo shoga yangu, sanduku la hela umelipiga mwenyewe teke. Saizi usingekuwa unaishi maisha hayo. Eh? Saizi ungekuwa unakula bata zako, una enjoy nini? Leo hii wewe kila siku shida, kila siku shida. Sasa nakwambiaje? Sina hela kukusaidia. Alafu kuanzia leo, yani hapa nyumbani kwangu kituo cha polisi usikanyage. Utakapotia tena show yako utafurahi na roho yako.
Da. Haya, sawa.
Mangi, una kiwi nyeusi?
Ah, doke nyeusi hamna hapo.
Mangi, mambo.
Poa fresh.
Asante. Mangi, naomba nikopeshe unga robo.
Ah, dadangu. Fresh. Kopesha hata kidogo, siwezi nikatoa chochote.
Nisaidie mwenzio, yaani sijala na siku mbili, njaa inaniuma kweli. Nisaidie tu kwa leo.
Ah, bwana wako jana usiku kaja kuchukua mchele hapa, alafu akumbuka nguo kudai sukari. Leo nataka unga, wanasema una njaa, mimi siwezi nikakupa. La.
Nisaidie tu kwa leo.
Anti siwezi nikakukopesha. Leo utanisaidia unga.
Vipi? Vipi habari?
Salama.
Vipi kuna tatizo gani? Mbona kama mnazozana na makelele vipi?
Ah, huyu anti namdai huyu, alafu kaja kukopa unga hapa, bwana wake jana alichukua mchele hajalipa. Na madeni, nimejaa alipe kwanza na napata vitu vingine.
Ah, tatizo hilo. Ah, basi utampatia mchele kilo 2. Mwekee na mafuta pia. Kwa shida gani nyingine? Hiyo tu. Utamwekea na sukari kilo 2.
Oh.
Hiyo deni yake shilingi ngapi?
Ndio 7500.
Sasa 500. Ah. Shika hizi hela hizi. Utakata pia na deni afu utampa na hiyo huduma, sawa?
Asante.
Asante pia.
Lakini ndio sidhani kile unachotaka utakipata.
Haina tabu, mimi nimekusaidia tu.
Haina shida.
Komoni.
Yaani mpira yani
Dakika za mwisho kabisa. Piga goli.
Ni timu wewe acha.
Jamaa kaeka hapa. Rarua. Ah. Ni goli umefunga kibwege kabisa. Sikutegemea kama itakuwa vile. Mimi nilijua kabisa kwamba mechi draw. Yaani najua hii mechi draw.
Wewe yani.
Ah. Nashangaa watu wao wameletwa.
Hizi timu hizi. Yaani acha tu kabisa.
Ah.
Sikia.
Okay.
Kabla tuiondoka.
Ndiyo.
Ujue mimi namhitaji sana yule msichana.
Najua kama unampenda yule msichana.
Na kama namhitaji basi haina budi mimi kufanya hivi.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini Antony?
Kuna watu matapeli kweli kweli katika hii dunia. Kuna jamaa nimemkopesha 10,000.
Ile 10,000 mpaka ukampa ilikuwaje? Hela yote hiyo kwa kweli. Sijui, labda hana, akipata atakurudishia.
Huyu tapeli tu ana lolote.
Odi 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 odi. Odi odi hapa. Vipi shemeji, mzima? Uko fresh, kwema kabisa?
Mzima vipi? Niko fresh.
Vipi dada, uko poa?
Niko poa, mbona mbio mbio hivyo lakini?
Uzima upo? Sasa mimi hapa sio mkaaji wala nini. Sawa? Nimekuja tu hapa kuleta taarifa jamani, nahitajika nyumbani kule.
Ndaya tutaka tena.
Kuna kikao itakuwa, mimi sijui ila nahitajika. Yaani hiyo ndo dada.
Yaani sasa hivi ikiwezekana
Kikao gani?
Kama kuna msiba tueleze kama kuna swala la msiba.
dada, hamna msiba. Msiba vipi? Mimi taarifa za msiba sijapokea. Ila kitu kilichokuwepo ni kwamba nahitajika nyumbani kule. Jamani, shemeji unanijua mimi, sijawahi kukutania.
Najua hujawahi kunitania lakini
Unafahamu eh? Dada unajua nimeshakuwa mimi mambo ya masiara nimeacha.
Hivyo vikao vya ghafla ghafla mbona mnatutisha jamani sasa hivi?
Kwa hiyo jamani, cha kufanya hapa ikiwezekana, dada acha vyombo, shemeji funga mlango, tuongozane. Hayo ndo mambo yaliyokuwepo. Sasa hivi yani ninavyosema sasa, dada sijui unanielewa?
Nakuelewa, naweka vitu sawa hapa kwanza.
Shemeji, sasa hivi bwana.
haya.
Twende, jambo la muhimu.
Twendeni.
Hivyo wangu hivyo shemeji.
Twende, wewe sijua kuna tatizo.
Haya. Vipi vyombo na viacha hapo hapo?
Halo, mali vipi?
Wanakuja mama, wanakuja.
Wanakuja?
Wanakuja. Mwache hapo njiani anakuja. Karibuni jamani.
Asante, tunashukuru.
Wako mbali sana?
Mwache hao ndo wanatoka na hao kwa hiyo.
Kwa tunaamini haututuangusha shangazi.
Sijui kwa sababu ni kazi ngumu lakini tutajitahidi. Mungu akitenda maajabu yake basi mambo yatakaa.
Hodi hapa.
Karibu.
Karibuni.
Karibuni.
Karibuni sana.
Shangazi.
Nipo mwanangu.
Upo huku?
Nipo.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Shikamoo.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Za siku?
Salama tu.
Za kupotea.
Nipo shangazi.
Haya, karibu mwanangu.
Asante. Salama.
Habari zenu jamani.
Salama sana, salama.
Shangazi. Vipi mbona huku?
Mwanangu, kuna wageni wamekuja hapa, wametuita kwenye kikao. Hata hatujui chochote, ndio tumekuja kuwasikiliza.
Waheshimiwa eh? Karibuni jamani, tunasikiliza nyinyi.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana kunipa nafasi hii. Ila nimekuja na maongezi ya kuongea na nyinyi. Ila na kijana wangu hapa Habati, hebu afikishe yote. Ongea kila kitu.
Nashukuru sana ndugu yangu Antony. Shangazi. Mama tumewaita. Tulikuwa na mambo mengi ya kuelezea lakini tumewaita. Kwa ufupi kabisa, nafikiri jambo ambalo tumelilenga ni ndugu yangu hapa ambaye ni bosi wangu Antony. Anasema anahitaji kumuoa binti yenu Naima na yupo radhi kurejesha gharama zote ambazo zilifanyika kwenye harusi na gharama zote ambazo zilifanyika kwenye mahari ili tuweze kumpata Naima, lakini gharama hizo atakurejeshea Bwana Musa zote na zilizotumika kwenye mahari.
Subiri kwanza. Yaani Naima mnamzungumzia Naima yupi? Mbona anashindwa kuwaelewa kabisa?
Nafikiri shangazi Naima ni huyu hapa peke yake kwenye kikao hiki.
Sikilizeni vijana. Mbona anashindwa kuwaelewa kabisa?
Mimi nafikiri jambo langu ambalo nimeeleza limeeleweka vizuri.
Mimi sikuelewi, sielewi. Kwa hiyo hicho ndo mlichotuitia nyinyi hapa eh?
Shangazi, naona tumekuja kiustaarabu tu na tupo radhi kurejesha gharama zote ambazo zimetumika.
Ustaarabu upi? Shangazi, mbona nashindwa kuelewa? Hichi ndo mlichonitia mimi hapa?
Hata mimi mwanangu nilikuwa sijui.
Mbona mnaongea vitu ambavyo vya ujinga ujinga tunashindwa kuelewa? Nini tatizo?
Lakini tumeweka wazi kabisa kwamba tupo radhi kurejesha hizo pesa zote.
Mwache upumbavu wewe. Sikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Huo ujinga ambao mnaongea nyinyi hapa uwezekaniki hata siku moja. Hilo swala halipo. Au unasemaje Naima? Huo ujinga sisi hatupendi kabisa. Sikia kwanza, inuka tuondoke. Inuka tuondoke. Shangazi, mimi naona bora niondoke. Nahisi kabisa kikaa.
Hebu kaa kwanza mwanangu. Kaa kwanza mwanangu, hebu kaa kwanza. Kaa kwanza utusikilize, usikilize kikao kinavyoenda kwanza.
Mi siwezi akinihusu kabisa.
Kaa kwenye kikao.
Ujinga gani huo ambao mnaoleta?
Hebu kaa afu Naima aulizwe.
Shangazi, nini tunafanyiwa?
Ndio nasema akae Naima aulizwe. Hebu Naima kaa kwanza.
Aulizwe nini shangazi? Shangazi.
Subiri kwanza aulizwe.
Ni keni shangazi mimi
Subiri kwanza Naima, hebu kaa utuambie. Mbona anashindwa kuongea chochote Naima? Hebu kaa utuambie kinachoendelea hapa.
yaani nashindwa kabisa kuelewa, nashindwa kuelewa. Hivi
Akae, hebu tuliza kwanza mkali. Tuliza afu atuambie ni nini.
shangazi, huu ni ujinga, mama mkwe, huu ni ujinga zaidi.
Tuulize au tumuulize mama yake mwenyewe anasemaje kuhusu mwanae.
Wanaongea nini hawa?
Mwanangu Naima, unamfahamu yule kaka?
Hata kama unamfahamu mama, inawezekana vipi wakati huyu mimi ni mke wangu?
Hebu Naima tuambie.
Mimi shangazi nakaa kwa sababu yako.
Tueleze hapa, mueleze mwanangu watu wote wajue. Unamfahamu huyu bwana? Naima sina kuuliza.
Ujinga gani huu?
Hebu tuuliza kwanza. Hebu tuuliza.
Mama, shangazi, nini tunafanyiwa? Tunadhalilishwa sisi.
Hebu subiri kwanza.
Tunadhalilishwa.
Shangazi, shangazi.
Nini?
Subiri kwanza mwanangu.
Mama, nini?
Subiri, ndio maana subiri, ndio maana nikamuuliza.
Mimi siwezi nikakubali hata siku, siwezi nikakubali hata mara moja, siwezi nikakubali.
Hebu muulize mkeo anamfahamu kwanza.
Hata kama namfahamu Naima, nini hichi? Mimi mbona nashindwa kuelewa jamani? Eh?
Hebu tumuulize Naima. Naima, tuambie mwanangu, unamfahamu huyu mgeni aliyokuja leo? Si hatumfahamu, wewe ndio unayemfahamu. Hebu tuambie.
Shangazi,
Tulia mwanangu, tulia.
Brother, bro, tambueni nyinyi kijana ni kijana kama mimi. Haipaswi kufanya kitu kama hicho. Mimi ni binadamu kama nyinyi. Mbona mnakuwa sio wastaarabu jamani? Mbona mnakuwa sio wastaarabu?
Sisi kwani tumekuja kiustaarabu, tumekuja kwa busara kabisa. Ubinadamu gani anaozungumzia?
Ustaarabu gani huo? Ustaarabu gani huo jamani?
Tumetumia ustaarabu, tumekuja kwa busara, hatujaja kwa fujo.
Mimi ningependa nisikilize kitu kimoja. Katika maisha ya mwanadamu halisi, hili swala ambalo mnazungumza nyinyi hapa halipo. Na kama halipo, naomba mimi niondoke tu na mke wangu basi.
Kuwa mpole. Kuwa mpole mwanangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kaa chini tuwasikilize wageni waliokuja leo.
Shangazi,
Mwanangu, kuwa mpole.
shangazi, shangazi.
Lakini tumetumia ustaarabu na busara, tumekuja kwa ustaarabu kabisa na busara jamani.
Ustaarabu gani huo? Ustaarabu gani?
Albert, hebu kalete pesa.
Ustaarabu gani huu jamani? Ustaarabu gani shangazi?
Mwanangu, sikiliza mwanangu.
Mama, ni nini hichi jamani?
Sikiliza mwanangu.
Mimi siwezi kukubaliana kabisa kitu kama hicho hata siku moja.
Hebu sikiliza mwanangu, eh?
Siwezi nikakubaliana na mimi.
Hebu sikiliza kwanza. Eh?
Shangazi, mimi siwezi nikakubaliana na kitu kama hicho hata siku
Jamani.
Hebu subiri mwanangu, hebu subiri kwanza.
moja.
Kuwa mpole. Eh? Mwenye pesa mwanangu sio mwenzio. Eh?
Shangazi.
Uwe mpole mwanangu.
Bado tu mambo hayajaenda sawa.
Mambo hajaenda sawa mwanangu, ameshindwa kabisa kukubaliana na kitu kama hicho.
Nani?
Mke wake anampenda.
Kama tulivyoongea, sisi tupo tayari kurejesha gharama zote. Tunaona kikao kishaanza kwenda mrama. Ili kuepusha hili, tutarejesha gharama zote, mtuambie ni shilingi ngapi tuweze kurejesha, mambo mengine yaweze kuendelea.
Itabidi warudishe gharama zote za ndoa pamoja na faini zote, gharama mahari yote watoe.
Shangazi, gharama gani shangazi?
Gharama ni shilingi ngapi shangazi?
Jumla vyote pamoja na faini na kila kitu ni milioni 3. Zilale hapa.
Shangazi?
Shangazi, hili si limeisha.
Zilale mwanangu. Eh?
Jamani shangazi. Milioni 3 ndo
Shangazi.
Ah, mwanangu.
shangazi.
Huyu mwanamke umwezi.
Milioni 3 tunatoa shangazi.
Kashapendwa na tajiri mwanangu.
Shangazi, milioni 3 tunatoa.
Chukua hizi hela. Unaweza ukazikosa baadaye, gharama zako zote zikawa zimeenda bure.
Shangazi.
Shangazi,
Eh? Mwanangu.
Milioni 3 shangazi tunatoa.
mimi shangazi siwezi.
Hizi shangazi hizi hapa. Hizi shangazi ni milioni 7.
Hebu inuka kwanza mwanangu, tukaongee kwanza.
Hizi ni milioni 7
Mimi shangazi.
Inuka mwanangu.
tunaitoa kwa ajili ya hilo.
Mwanangu utakosa kila kitu. Eh?
Hizi milioni 7 tumestop.
Huwezi kujua mama yake na binti yake wameongea nini mwanangu. Nyanyuka. Nyanyuka mwanangu, nisikilize mimi. Nisikilize, njoo tuongee.
Shangazi, mimi nakubaliana shangazi.
Njoo tuongee kwanza mwanangu. Unadhani yule mwanamke utamweza wewe? Kashapendwa na mtu mwenye pesa. Umwezi mwanangu. Hebu njoo kwanza tuongee kwanza. Mwanangu hela. Basi mwanangu.
Shangazi.
Hebu nyamaza nisikilize kwanza mwanangu.
Sasa shangazi.
Kuwa mpole. Hebu angalia kwanza mwanamke mwenyewe kainama tu, hakusapoti kwa lolote, amenyamaza tu, yani hapo hajulikani kama anakuhitaji wewe au anamhitaji yule mwanaume. Hebu naomba uvumilie.
Sawa shangazi, lakini sawa shangazi, lakini inawezekanika vipi mimi kumwacha?
Pesa mwanangu, pesa. Pesa. Maisha yenyewe mwanangu unaona hata shati ya kuvaa eh? Hebu naomba unisikilize. Kubali pesa zile. Mwache mwanamke, utapata wanawake wengine.
Lakini shangazi, mimi nawezaje kumwacha mke wangu hivi hivi shangazi?
Nakusikiliza mwanangu. Nakusikiliza mwanangu.
Mimi mke wangu
Mwanangu usilie, usilie mwanangu usilie. Ukilia utaniliza na mimi. Pesa ndo kila kitu.
mimi shangazi nampenda sana mke wangu.
Unampenda ki utapata wanawake wengine.
Shangazi, namwacha vipi?
Utapata wanawake wengine mwanangu. Hebu chukua pesa tubadilishe maisha. Maisha mabovu.
Inawezekana vipi yule mke wangu mimi nampenda shangazi?
Nakusikiliza mwanangu. Nakusikiliza mwanangu, nimekusikia sana. Mkeo unampenda lakini hakusapoti kwa lolote. Kuna kitu gani anachokusapoti hapo? Kila akiulizwa na nyamaza kimya. Namuuliza mimi nambembeleza kama shangazi yako kanyamaza kimya. Kashapenda watu wenye pesa.
Sawa, lakini
Kasha umeona mwenyewe ile miela iliyomwagwa pale, miela umeiona?
shangazi, lakini yule mimi ni mke wangu shangazi.
Ni mke wako ndio, lakini angekusapoti kwa kila kitu.
Nimemuoa shangazi.
Umemuoa na gharama kibao umepoteza. Lakini angalia pesa, wanawake wako wengi. Ingekuwa mwanamke mzuri anayekupenda, tulivyomuuliza angesema kama hamtambui yule au anamtambua. Nyamaza mwanangu. Badilisha maisha. Pesa. Kila kitu pesa. Twende mwanangu. Twende, usiwe na roho ya hivyo, twende mwanangu. Ameshakubali. Mwanangu amekubali, angalau kakubali kwa shingo upande. Hebu mwanangu andika talaka kabisa kama huyu kuanzia leo sio mkeo.
Basi andike.
Andike kabisa kwa sababu mwanamke mwenyewe naona mwanangu asemi lolote, mpe talaka yake, uondoke ujue uanze maisha mapya mwanangu.
Andika talaka. Andika talaka. Andika talaka.
Najua roho inauma mwanangu, shika kalamu andika.
Andika talaka.
Andika mwanangu, andika mgaie.
Shangazi, jitahidi andika talaka shangazi. Jitahidi andika talaka shangazi.
Mpe kabisa mmalizane kila kitu, sio mwanamke mwema huyu.
Andika talaka, andika talaka. Huyu mwanamke hakutaki. Andika talaka hiyo.
Shika karatasi mwanangu.
Shemeji, huyu mwanamke hakutaki. Andika talaka.
Umemwona hata ndugu yake anashabikia.
Wameshampenda tajiri. Mwanangu wewe maskini una kitu. Andika mwanangu. Usilie mwanangu. Leo hata mimi inaniuma, usilie sana mwanangu. Ukilia unanikumbusha marehemu babako mwanangu. Andika. Mpe talaka zake zote tatu, tena si mkeo. Hata mkionana barabarani huko, mpe talaka zake aende mwanangu. Mwanamke mwenye anapenda matajiri pamoja na familia yake hiyo.
Shemeji jikaze.
Mpe talaka mwanangu, usilie. Mpe talaka. Mpe talaka. Basi usilie mwanangu. Usilie, usilie. Mlete.
Naomba tusaidie shemeji.
Mwanangu pesa.
Be strong woman.
Hebu nyanyuka basi.
Shemeji.
Nyanyuka mwanangu twende. Hebu nyamaza, yataisha hayo. Haya yataisha. Yataisha mwanangu. Vaa ndala mwanangu twende. Maisha yenyewe mabovu mwanangu. Twende mwanangu. Usilie basi.
Unafahamu?
Kama mwanamke jamani.
Bwana shemeji, jisikie uko nyumbani. Wewe ndio shemeji yangu. Mama huyu ndio shemeji yangu. Sisi dada, jisikie uko nyumbani hata wewe, sawa? Ah, ndio mnaondoka. Tuwasindikize bwana.
Asante, tunashukuru.
Maisha mabovu. Naomba unisikize mwanangu.
Sawa shangazi, lakini na maisha magumu.
Mwanamke hakusapoti kwa lolote. Kanyamaza kimya tu. Kila ninapomuuliza mimi kama shangazi yako anijibu chochote. Hebu naomba msikilize mwanangu. Mwachie huyu tajiri aende nawe mwanamke. Andika, andika mwanangu, andika.
Oya babu vipi?
Oa bali
Kama kawaida. Niambie.
Ah, shwari.
Oya sikia wanangu, nimeleta sabuni hii hapa. So mnatumia tumia ovyo inaisha. Mimi nawajua matumizi yenu mabaya. Tutakuja kuona na wabaya hapa. Oya babu. Changamka basi. Mbona umekaa ovyo ovyo unaumwa nini?
Oh, mboi, vipi? Eh?
Hamna fresh babu.
Fresh vipi babu, unakuona kama uko sawa?
Oa huyu jamaa asubuhi, yani mimi simuelewi kabisa. Yani anaonekana hayuko sawa, hayuko sawa kabisa yani.
Yaani Musa, uko kwenye nchi ya amani kama Tanzania, unakaa na mawazo rafiki yangu. Hivi ungekuwa kwenye nchi za Kongo na Burundi ungekuwaje? Ungekusha kufa. Sikiliza Musa, maisha yenyewe ndio haya haya, hakuna maisha mengine. Kwa hiyo rizika na unachokipata.
Oa babu, vipi babu, changamka babu, vipi? Eh?
Hamna bwana. Niko sawa. Najua sielewi kabisa. Oya. Najua nasikia usingizi kishenzi, niacha niende nyumbani nikalale wanangu.
Babu unajua lote hili?
Ka vipi tomorrow baba?
Ndio naondoka hivi.
Mimi najiachia.
Oa.
Umeelewa?
Unajua Neema, yaani katika maisha yangu nilikuwa nahitaji na kiu cha kuishi na wewe. Kwa sasa nasikia furaha sana ninapokuwa na wewe.
Kweli
Kweli kabisa. Ndio maana nikapambana kwa hali yangu ili nikupate.
kabisa.
Kabisa. Naima,
Abe.
nakuahidi kutofanya kitu chochote mpaka nitakapokuoa.
Ya kweli hayo.
Kweli kabisa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asha. Jambo eh?
Sijambo, shikamoo.
Maraba. Mama yupo?
Nimepewa hii hapa na mama nikupe.
Nini tena hiyo? Aya, nipe.
Wewe tuchapa chako wewe. Hamna Naima.
Habati, Habati.
Yes.
Taratibu taratibu. Unaelekea wapi?
Ah, okay. Okay.
Naima.
Abe.
Wajua nafikiria nataka tutoke tukaishi mbali huko.
Mbali, kwa nini tuende mbali?
Yaani nahisi watu watatusumbua katika penzi letu. Maana tukaishi na wewe mbali huko, yani nchi za nje.
Nchi za nje bana, tubaki hapa hapa, ujue huko ni mbali, afu nchi za nje tutakuwa kama wageni.
Yeah.
Yaani bora tubaki tu hapa hapa.
Kweli eh? Ah, kwa sababu umeongea wewe na nakupenda, basi haina taabu.
Asante.
Naima. Naima. Mimi binafsi nashukuru kwa yale ambayo binafsi umeamua kunitendea Naima. Naima, licha ya upendo wote ambao mimi binafsi nilikuwa nakutendea, hukujali Naima. Ulithamini pesa Naima. Why? Kwa nini Naima umenifanyia kitu kama hicho? Kwa nini umeamua kuumiza moyo wangu Naima? Unaishi, unajua mimi nitaishije Naima? Au kwa sababu mimi sina pesa? Au kwa sababu mimi ni mtoto wa maskini? Baba yangu amefariki akiwa maskini, mama yangu amefariki akiwa maskini Naima. Ndo sababu yote unaamua kunitendea hivyo Naima. Kwa nini unanifanyia kitu kama hicho Naima? Naima, Haukujali upendo na thamani niliyokuwa nakupa katika maisha Naima. Haukuthamini hata siku moja Naima. Kwa nini unanifanyia hivyo Naima? Kwa nini unaamua kunitendea vitu ambavyo unajua kabisa mimi nitaumia kutoka ndani ya moyo wangu Naima? Kwa nini unanifanyia kitu kama hicho Naima? Lakini licha ya yote Naima, ipo siku, ipo siku Naima, mimi Mungu atanilipia. Mimi Mungu atanilipia kwa yale yote ambayo umeamua kunitendea Naima. Ipo siku mimi Mungu atanilipia Naima.
Musa. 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 Eh? Babu vipi?
Ah, fresh tu ndugu yangu.
Mbona unaonekana uko sawa?
Amna, niko sawa, tuseme si unajua.
Unajua? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakufahamu vizuri sana. Sawa eh? Unajua sasa hivi Musa umebadilika sana. Kijiweni hautokei, kazi hutaki kufanya, yaani umekuwa mtu wa mawazo mawazo tu.
Amna kaka, mbona mimi niko sawa kabisa?
Hauko sawa kabisa Musa.
Mbona mimi niko sawa kabisa ndugu yangu?
Musa anayemfahamu mimi sio wewe. Unajua sasa hivi hata kijiweni hutokei, kazi haufanyi, yaani muda wote umekaa na mawazo tu.
Amna, mbona mimi niko fresh kabisa, sina tatizo lolote sasa hivi.
Nikwambie kitu Musa, mimi nafahamu kinachokuchanganya, lakini sio kufanya Musa uendelee kuwa kwenye mawazo kiasi hiki ndugu yangu.
Amna Isa, mimi niko level kabisa, sina tatizo lolote ndugu yangu.
Nisikilize Musa, najua kabisa haya matatizo ambayo yamekukuta ndio yapelekea hali yako kuwa hivi. Nafahamu fika kabisa. Ila nikwambie kitu usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Musa, unamaanisha nini unaposema hivi?
Unajua kuna kitu Musa ukifahamu. Unakumbuka ile siku ya kikao? Walikuwepo nani na nani kwenye kikao kile?
Siku ya kikao?
Ndio.
Nakumbuka vizuri. Mbona kulikuwa na watu wengi tu? Kulikuwa na shangazi, nakumbuka kulikuwa na Naima mke wangu, kulikuwa na mama mkwe, kulikuwa na mdogo wake na vijana fulani hivi.
Sawa sawa. Sasa yale mambo yote yaliyofanyika siku ile ulikuwa kama mchezo tu. Kuna kitu ambacho kiko nyuma haukifahamu.
Mchezo? Kuna sikuelewi ujue Isa. Yaani sikuelewi vizuri. Kwani unamaanisha nini? Hebu nifafanulie zaidi.
Wale watu wa karibu wote unaowaamini ndio waliosababisha yote haya kutokea. Na nakumbuka ilikuwa hivi.
Ndio hiyo hiyo gari unaiona hapo. Okay, nimekuona kwenye kioo, njoo. Njoo. Yeah.
Ah, nini?
Oe, karibu ingia.
Ah.
Ingia, ingia. Ingia. Karibu, karibu.
Asante sana brother.
Ah, okay, karibu sana.
Asante sana.
Ah, okay. Kuna kitu kimoja. Ah, mimi kwanza naitwa Albert.
Albert.
Naitwa Albert, ni mfanyakazi kwenye ofisi ya jamaa fulani, bwana mdogo fulani kama unamfahamu. Anaitwa Antonio.
Antony.
Antonia.
Antony.
Okay, anyway, mimi nafanya kazi kwenye hiyo ofisi ya Antonio. Lakini kazi zangu mimi si za kiofisi. Sana sana huwa namdrive tu, huwa naendesha gari, anampeleka safari zake za hapa na pale. Kwa maana hiyo kazi zangu si sana za kiofisi. Kazi yangu mimi ni kutembea na yule boss ambaye anamiliki ofisi mbalimbali. Mimi ni dereva kifupi. Lakini nimekuita hapa si kwa kuambia mambo yote ya udereva au mambo ya hapa na pale.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji kitu kimoja. Una undugu na msichana fulani hivi? Naima.
Ndio, Naima ni dada yangu.
Dada yako eh?
Ya dada yangu.
Ah, okay. Hivi wewe na yule Naima nani mkubwa?
Yule ni mkubwa kwangu kwa sababu ni dada yangu, kwa hiyo ni mkubwa kwangu. Tumepishana kidogo hivi.
Ah, ni ndugu wa damu au ndugu ndugu tu mbalimbali?
Ndugu wa damu, mama mmoja, baba mmoja, tumbo moja.
Ah, okay. Mbona unaonekana kama mkubwa mkubwa au ni ndefu ndefu tu?
Ndevu tu sasa.
Ah, okay. Sasa kitu kimoja.
Ndio.
Huyu Naima nilikuwa nahitaji. Ah, ameolewa?
Ya, ameolewa.
Ameolewa?
Ameolewa ya.
Ah, mume wake ni nani?
Musa.
Ah, ni Musa.
Ya Musa ndio shemeji yangu, mume wake si unajua.
Anafanya kazi gani mume wake?
Ni jamaa anaosha osha magari hivi.
Anaosha magari.
Ya.
Eh, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama mume wake anaosha magari, sisi tuna uwezo wa kubadilisha mfupa kuwa nyama.
Sawa, lakini sasa hivi unafikiri itawezekana vipi yani?
Na unajua utaona ajabu sana, lakini tuna uwezo wa kubadilisha maisha yenu kutoka kwenye umaskini duni, kwenye ufukara, kuiweka kwenye maisha mazuri, endapo tumtafanya jambo moja. Bosi wangu anamtaka yule msichana, yule dada yako, ili aweze kumuoa.
Sasa atamuoaje tena mtu ambaye ameshaolewa tayari?
Ah, hilo ni jambo dogo. Yaani sisi tunataka tu amuoe. Yaani ukifanya jambo lolote, yaani ukifanya mafekeche yote, akiweza tu kumuoa yule, basi utabadilisha maisha yenu kutoka katika ufukara, umaskini kuja katika hali nzuri ya kimaisha.
Sasa mimi naweza kufanya vipi? Yaani naweza kufanya vipi huo mchakato wakati tayari ni mtu yule tayari ni mke wa ndoa wa Musa. Musa ni shemeji yangu mimi. Unafahamu eh?
Natambua ni mke wa ndoa, lakini ushawishi mkubwa sana kwa mtoto wowote ni kutoka kwa wazazi wake au ndugu yake wa karibu. Ina maana kama wewe ni ndugu wa karibu sana wa Naima, unaweza ukamshawishi au kupitia wewe ukamshawishi mzazi wake ili tu aweze kuolewa na Antony. Naomba unisaidie sana kwa hilo.
Sasa mimi nakusaidia vipi? Yaani namshawishi vipi mama?
Msaada mdogo sana. Umeona? Sasa hii nitakupatia wewe. Hii nitakupatia wewe.
Yote hii.
Na hii hapa, hii utampatia mama. Yaani nina uhakika kwamba endapo utafanya jambo likawa vizuri, tutakuzawadia zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo natakiwa nifanye nini?
Fanya juu chini, aweze kuachika tu kwa mume wake. Akiachika tu kwa mume wake, basi sisi tutakuja kufanya harakati zote za ndoa.
Hilo swala dogo sana brother.
Sasa unaweza kumshawishi vipi mama ili tukaweza kufanikiwa hilo?
Hilo swala dogo, yani wewe kama ndo mambo kama hivi, wewe niachie mimi kwa sababu mimi nakuhakikishia tayari mmeoa, kwa sababu pale nyumbani kipindi marehemu baba anafariki aliniachia mimi familia, mama na dada, akaniambia wewe ndo kidume hapa, kwa hiyo cha msingi wazingatie, wasimamie. Kwa hiyo sasa pale mimi ndo kichwa. Kwa hiyo sasa jua hilo swala, wewe ondoa shaka.
Kwa hiyo ndio kila kitu pale nyumbani.
Yaani mimi ndo
Basi jitahidi bwana uweze kufanikiwa. Tukiweza kufanikiwa tu hilo, naamini sisi tutabadilisha maisha yenu.
nakwambia, nakuhakikishia ondoa shaka ndugu yangu kabisa.
Au sio? Ah, sawa.
Sawa, nichukue vipi? Nichukue naye?
Ulikuwa unahitaji nini?
Mama twende sawa na mama.
Ah, okay basi sawa. Okay. Wewe utachukua hii na mama atachukua hiyo. Kwa hiyo mpo sawa sawa wewe na mama.
Sawa, hapo tunaenda sawa boss.
Usimdhulumu mama. Usimdhulumu mama.
Usijali.
Ah, okay. Hamna shida. Ni Omari vile. Hizo pesa utaporwa.
Omari, mimi ndio Omari.
Hizo pesa utaporwa.
Dadake Naima, kakake Naima.
Hizo pesa utaporwa. Eka humu hizo pesa.
Hili kama zari yani.
Hizo pesa utaporwa. Eka humu. Unajua vijana mtaani unaweza ukapita wakakuvamia.
Kwa hiyo nyumbani mnakuja lini?
Nyumbani tutakuja, karibuni tutakuja.
Ndoa yani hapo ndoa tayari.
Wewe ongea na mama. Ongea na mama. Mwambie yote, mshawishi juu chini ndugu yangu, tumetumia gharama nyingi sana.
Sawa, usijali.
Ukifanikiwa tu sisi tutakuja nyumbani na mambo yote tutaweka vizuri.
Usijali bosi, kiongozi.
Ah, okay. Angalia wasije kukupora vijana.
Usijali. Yaani hilo swala. Usijali.
Na unaelekea hivi au unaelekea hivi?
Mimi naelekea nyumbani hapa.
Ah, unarudi nyumbani? Ah, basi okay, hamna tatizo.
Naenda nyumbani. Mtu unaweza ukachizika hivi hivi. Sasa kiongozi, mimi nashukuru sana.
Ah, karibu sana.
Basi
Ah, unaelekea hivi, unaelekea hivi?
hapa sasa hivi naenda nyumbani.
Ah, okay. Ah, msalimie.
Bwana, karibuni bwana.
Zaidi juu chini ili tu yule bwana mtoto wako aweze kumwacha yule mwanamke, aweze kuwa na bosi wangu Antony. Yaani ameahidi chochote unachotaka atakupatia tu pesa nyingi. Yaani kuhusu pesa wala usijali. Ili mradi tu aweze kumpata yule mwanamke. Naomba sana ujitahidi mamangu kwa hilo.
Uone kama ni kazi ngumu.
Ah, hapana mamangu. Hiyo ni kazi nyepesi tu. Mamangu, ngoja, ngoja kidogo. Nitakuonesha kama ni kazi nyepesi. Akamata hizi pesa mamangu, kamata hizi pesa mamangu. Hii ni kazi nyepesi, hamna tatizo lolote. Mimi naamini utaweza kufanikisha jambo lote. Mimi nataka tu yule mwanao aweze kumwacha yule binti tu aendelee kuwa na bosi wangu.
Haitakuwa ngumu.
Haitakuwa ngumu. Yaani kama unahisi hatakuelewa, ngoja, hatakuelewa.
Mwanangu atanielewa kweli? Ah, jamani.
Na hii pia.
Shika na hii. Sasa naomba kazi iwe nyepesi. Kwa kweli nitafurahi sana. Akiweza tu kumwacha yule binti akamchukua bosi wangu Antony, nitafurahi sana mamangu.
Nitajitahidi babangu.
Anashukuru sana mamangu.
Nitajitahidi, tuombe Mungu tusaidie.
Anashukuru sana mama.
Tuombe Mungu.
Nitafurahi sana.
Nitajitahidi.
Ndivyo ilivyokuwa Musa.
Hapana. Hiyo haiwezekani kabisa. Haiwezekani kaka, haiwezekani kabisa Isa. Haiwezekani. Yaani hadi shangazi yangu mimi kunifanyia hivi. Shangazi yangu mimi? Ah ah, hiyo haiwezekani. Haiwezekani Isa. Akiingia akilini hata mara moja.
Naomba utulize jazba. Sawa. Maswala yote nimeambiwa na Mwajuma, na Mwajuma anafahamu kila kitu, na siku hata yeye anahusika.
Una uhakika Isa? Una uhakika?
Nina uhakika Musa na anachokwambia.
Ah ah. Okay, sawa, mimi nitajua nini cha kufanya. Nitajua nini cha kufanya Isa, nitajua nini cha kufanya. Nitajua nini cha kufanya.
Musa! Musa!
Afande.
Yes, afande.
Kisu ni rangi gani?
Ni njano mkuu.
Hajaumizwa sehemu nyingine yoyote?
Hapana, kwa kweli hakuumizwa mahali yoyote.
Mimi Mwajuma nimeamua kujiua mwenyewe kwa sababu wenzangu wote wameolewa. Mimi mpaka leo sijapata mwanaume wa kunioa. Nimeamua kujiua mwenyewe.
Afande.
Ndio afande.
Piga simu aje kuchukua mwili, alafu hii tutatumia kama ushahidi. Mpige na picha.
Afande, mpige na picha eh?
Ndio, mpige na picha.
Sawa afande.
Kaa chini. Zile kesi umefikia wapi?
Afande, mimi na timu yangu tunajitahidi kufanya upelelezi wa kina ili tupate matukio yote. Na
Upelelezi wa kina kivipi? Kazi zimelala. Eh?
amna afande.
Vipi kuhusu hawa vijana wakabaji?
Afande, ushahidi bado kidogo tu, yani ushahidi bado kidogo.
Ushahidi bado kidogo vipi? Bado kidogo vipi? Eh? Mimi nakaa naumiza kichwa, umekaa tu hapa. Wako wapi watumiwa?
Afande, nimekwambia kila kitu kitakuwa sawa tu.
Kila kitu kitakuwa sawa kivipi? Kuna kesi ya mauaji inaendelea. Eh? Kwa nini mnafanya kazi kimasiara masiara? Afande, nini tatizo?
Hamna tatizo eh.
Tuwe makini, umenielewa?
Mkuu lakini
Lakini nini nataka umalize kazi uniletee ofisini mimi.
sawa mkuu.
Aisee, ni mauaji ya kusikitisha sana.
Yaani hapa tumetokea, yani mauaji yamekuwa mengi afande, yani mauaji mengi afu ya kutatanisha. Maeneo hapa na hapa hapa na hapa, yani mpaka tunashindwa kuelewa jeshi la polisi.
Lakini hii nyumba wanaishi watu wangapi? Mbona sijapata details kuhusu watu wanaoishi humu?
Na vinyumba hapa, si unaona majirani wapo wengi, vinyumba vipo. Sijui tutafute hata mmoja hapa tuite.
Itabidi tumuite mtu. Jirani. Kijana. Kijana.
We dogo, fanya haraka basi.
Njoo mara moja.
Naam.
Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaweza kutusaidia hii nyumba wanaishi nani na nani?
Mama Ima na Bloom.
Mama Naima na Bromi.
Ndio.
Ina maana wanakaa watu wawili tu.
Ndio, watu wawili tu.
Aha. Umesema wanaishi watu wawili?
Watu wawili tu.
Mbona kuna viatu vingi hivi?
Maviatu nao mengi sana.
Hivi mbona vina maji maji? Vinaonyesha vimetoka kuvaliwa sasa hivi hivi.
Hata inaonuka hivi.
Beba viatu vyote hapa. Vitatumika kama ushahidi.
Sawa afande.
Unasikia?
Sawa afande, sawa.
Habari kijana. Kijana.
Niambie boss.
Habari yako?
Salama.
Samani, kuna mtu namuulizia ni mweupe mweupe hivi, mrefu mrefu kidogo, alafu ana kichwa fulani hivi kikubwa.
Da, sasa bro unavyoongea kwamba sijui mrefu, sijui mweupe mweupe, sijui nini, yani
Okay, sikia. Kuna kijana nilikuwa naye. Sasa katika yale maongezi yetu yale akasahau mzigo wake huu hapa.
Mzigo?
Mzigo wake huu hapa.
Mzigo gani bro tuone?
Nahisi ni viatu vyake, ni viatu vyake. Ni hivi hapo.
Da, mimi nikajua dili bro aisee unanikabidhi kumbe mwanangu kiatu.
Tena.
Sema nini? Sio swala, huu mdundo wa Isa aisee. Yaani huu mdundo, mdundo wa Isa huu. Yaani mdundo wa Isa mimi nauelewa. Tena tumetoka kuchukua juzi tu kati hapo na mwanangu. Basi usijali mjomba, wewe viache tu hapa kwamba ile Isa ni muda wote.
Hapana, hapana, siwezi nikaviacha hivi.
Yaani bro niamini sio?
Wewe nielekeze kwake ni wapi, mimi nita
Wewe usijali, yani swala la yani hapa yeye asubuhi, mchana, jioni sisi tupo naye hapa. Kwa hiyo swala
Sikia, sikia. Wewe nielekeze kwake ni wapi, nampelekea. Si unajua mambo ya uaminifu.
na basi usijali bro, au vipi? Mimi nakuelekeza. Yaani umeona katika njia hapa.
Ndio.
Utashuka hapa kulia hivi. Sawa?
Ndio.
Kwa mbele kidogo hapo kuna kibonde utashuka.
Ndio.
Kwa juu utapandisha kilima utakutana na kibanda pale. Kwa hiyo ukishafika pale kwa kibanda ulizia Isa. Tena ulizia Isa Mtumbadi.
Kwenye kibanda pale juu.
Ya kuna kibanda pale mtu maarufu sana yule. Kwa hiyo ukishaulizia tu pale umempata.
Aha, basi
Sema poa poa bro. Haina noma.
Nani? Karibuni.
Isa.
Ndo mimi.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Polisi?
Unatumiwa kwa kosa la mauaji.
Afande mimi?
Utajielezea kituoni.
Afande mimi hata kuku sijakuua.
Utajielezea kituoni.
Hata afande, hapana afande.
Unaleta ubishi.
Afande, nisikilize afande.
Sasa kijana, si unaenda tu taratibu sasa, unataka kufanya nini sasa?
No, nisikilize.
Afande.
Yes afande.
Hukuniona?
Samahani afande, nilikuwa kwenye majukumu yangu kidogo.
Vipi huyu kijana? Ameshasema ukweli?
Kijana bado libishi hilo.
Eh?
Bado libishi, sijui niligonge.
Subiri, subiri, subiri. Kijana. Kijana. Wewe.
Kijana, si unaitwa na mkuu, msikii mkuu.
Haya. Ongea ukweli kwa usalama wako.
Afande, sifahamu chochote.
Okay, hutaki kulisaidia jeshi la polisi.
Sifahamu chochote.
Si ndio hivyo? Hutaki kulisaidia jeshi la polisi.
Sifahamu chochote afande.
Afande, use plan B.
Sijali, sijali afande.
Karibu.
Asante. Hodi hodi shangazi.
Ah, karibu.
Oh, shangazi huyo.
Ah, Musa. Karibu.
Asante sana.
Nipokee.
Ah, huu mzigo shangazi ni wa kwako. Lakini amna.
Lakini nini lete nipokee lakini, eh?
Usijali shangazi, usijali.
Aya, karibu.
Mzee.
Sijali, sijali afande.
Karibu.
Asante sana.
Za ukotokako.
Salama tu, shikamoo, sijui wewe hapo.
Marahaba, sio wazima kabisa.
Ah, tunashukuru Mungu sana.
Za kupotea. Uonekani.
Ah, tupo tena, si unajua shangazi, harakati za hapa na pale za maisha.
Ah, umenitupa ndugu yangu.
Ah, nipo shangazi, usijali wala nini.
Karibu tupo.
Ah, asante. Sasa shangazi, kuna vibadia badia hivi vimaandazi hivi.
Hamna, tumechelewa mwanangu.
Ah, shangazi, saa hizi.
Tumemaliza, vilikuwepo vimeisha.
Sawa shangazi, wewe nyime, ila mimi siwezi nikakunyima wewe hata siku moja, kwa sababu wewe ndio shangazi yangu mwenyewe mwenyewe yani.
Afande, sifahamu chochote. Sifahamu chochote afande, sifahamu.
Ufahamu chochote?
Ndio.
Sasa tueleze kwa nini viatu vyako vilikutwa kule.
Afande, mimi sifahamu chochote.
Afande lete. Haya, tueleze.
Sifahamu chochote afande.
Kwa nini viatu vyako vilikutwa kule?
Viatu vyangu sifahamu chochote afande.
Vilikutwa eneo la tukio.
Ila nachokumbuka kuna rafiki yangu Musa alikuja kuanza viatu kwangu, sikumbuki chochote.
Nani?
Kama ikiwezekana shangazi, tupate juisi
Ah, umeinunua wapi?
kwa Mangi hapo.
Kwa Mangi?
Eh, nimechukua kwa Mangi.
Kwani ukununua hata kwa Mpemba hapo ndo zinakwaga za baridi?
Ah, kwa Mpemba hapo. Ah, hapo Mpemba si unajua nimekuta nani mambo mengi.
Haya basi nitakunywa mwanangu, utafanyaje? Umeninunulia, umeniletea zawadi.
Tuambie vizuri.
Usilete ubishi kwa mkuu wewe.
Tuambie.
Afande alikuja kwa
Ongea.
nachokumbuka afande.
Ndio.
Ilikuwa hivi.
Oya Isa. Oya Isa. Isa.
Oya babu, ni aje?
Mwanangu nalala mpaka saizi.
Ah, niambie mwanangu.
Shwari inakuwaje?
Sielewi mwanangu inakuwaje?
Sasa mwanangu, kuna issue moja nataka niifuatilie, kwa hiyo nahitaji laba moja konki sana.
Yaani Musa bwana, jua lote kali hivi kazi hamna mwanangu, una mishe gani?
Ah. Sikia ushaanza mambo yako, fanya mpango wewe, nisaidie kwanza laba.
Mwanangu tupeane, huenda ni dili hilo mwanangu.
Ah, sikiliza wewe, ni kwa wewe ushaanza ujue mambo yako.
Sasa sikia, tusongee sana. Mwanangu kuna dundo hapa.
Yes.
Unaliona hili hapa? Unaliona hili?
Kwanza hivi vitanifaa wewe naye unanipa viatu mimi vya kibisho bisho.
Bado lote hili. Kwa hiyo viatu vya kupewa bado nakataa, nitakunyang'anya ujue mwanangu.
Ah, basi kausha basi kwanza.
Sikia. Unaiona hii dundo hii? Hii dundo unaiona? Irudi kama ilivyo mwanangu.
Ah, wewe naye Musa wewe una mahindi vitu vidogo.
Na ndio unaanza kumpe.
Kuna issue moja naifuatilia, usiogope wala nini mwanangu.
Ona mwanangu dundo lilivyokutoa. Eh?
Hichi mwanangu fresh.
Kitu yenyewe hiyo.
Yes, unaona japokuwa ndo hivyo hivyo cha kibisho bisho lakini baridi.
Eh. Ah, unazingua wewe.
Basi nakwambia. Mimi nakwambia ukweli.
Baridi ile uiangalie sana hiyo.
Baba imetulia.
Yaani ndio naikubali mwenyewe.
Baba imetulia kidogo ipo konki.
Kwa baadaye sinarudi au?
Ah, wewe usiogope. Wewe mimi nimechukua vitu vyako vingapi mwanangu? Mbona unakuwa mswahili mswahili hivyo?
Swahili nao kazi.
Hapa mwanangu kidogo fresh.
Hapo fresh. Eh.
Hapo kidogo kama kafani yao.
Baridi.
Sema nini?
Oya.
Viatu mwanangu nitunzie. Hivyo vitunze kama roho yako.
Baridi mwanangu.
Fanya hivyo.
Wewe si unaniaminia au?
Amini kwamba yani.
Basi poa babu.
Balila babu baadaye.
Poa poa.
Odi. Odi.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana. Vipi?
Safi tu, sijui wewe.
Shemu, umenisusa vibaya mno.
Kwanza kwema, maana yani ujio wako umenishtua.
Ah, usiogope. Ila sasa nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo yani.
Na mimi
Ehe, tena muhimu sana sana sana.
mazungumzo hayo ya heri ya shari.
Ah, usijali. Yaani jambo la neema kabisa.
Haya shemu, karibu ndani.
Ah, asante.
Karibu sana. Pita tu.
Asante sana.
Karibu ukae hapo shemeji yangu.
Asante sana.
Ah, yani ujio wako umenishtua kweli, yani kwema kweli utokako.
Ah, nilipotoka kwema, ila kuna kamchezo kamoja hivi nahitaji tufanye.
Kamchezo tena? Ah.
Ehe.
Shemeji bwana.
Kitu cha kwanza nipe peni na karatasi.
Peni.
Peni na karatasi. Mshika.
Nishike tena shemu.
Ehe, alafu kaa chini. Hapo naomba unisikilize kwa makini.
Ndiyo.
Naomba uandike hivi. Kulingana na ugumu wa maisha.
Shemeji bwana.
Nimeamua
Nimeamua.
kujitoa
Kujitoa
maisha yangu.
maisha tena shemu.
Andika hivyo hivyo shemeji.
Haya. Maisha yangu.
Nimeamua kujiua mwenyewe.
Ah, shemu, unataka kujiua? Sasa unataka kujiua nini wakati mimi nipo kwa ajili yako?
Sikiliza nikwambie shemeji, unajua kila kitu huwa kina sababu. Umeona? Kila kitu kina sababu. Huu ni kama mchezo, ndio maana nikakwambia tangia mara ya kwanza nataka kucheza mchezo.
Ah.
Ehe, aka ni kamchezo. Kwa hiyo wewe andika tu, wewe shemeji wewe andika tu, alafu utaona nini kitachokuja kufuata.
Hai. Kwa hiyo kujiua mwenyewe.
Ehe. Kwa sababu mpaka leo
Kwa sababu mpaka leo.
sijaolewa na miaka mingi sana imepita.
Mimi huyo
Ah, shemeji.
sijaolewa, nina miaka mingi imepita. Kwa hiyo tutaoana, unataka kuniambia?
Shemeji, ujue kiukweli tangia alivyoondoka Naima maisha yangu yamekuwa magumu sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado unamwaza Naima?
Ah, kiukweli ugumu unakuja kukaa mwenyewe mpweke. Ehe, sasa kuna kitu kimoja shemeji nilikuwa nakihitaji kutoka kwako.
Haina shida, ongea. Mimi niko tayari kwa lolote. Hata sasa hivi ukiniambia nikupeleke kwetu, mimi niko tayari.
Ni kweli serious.
Yaani serious kabisa. Yaani nakupenda sana.
Nahitaji kweli. Nahitaji ukave nafasi ya Naima.
Haina shida. Niko yaani naisubiri nafasi siku nyingi. Yaani leo, yaani naona kama niko kwenye njozi naota, siamini.
Wow.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji. Kuanzia leo sitaki tena kusikia neno shemeji.
Ah, ili daftari kwanza weka pembeni. Weka pembeni.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi ni my love Mwajuma.
Thank you baby. Asante sana.
Nakupenda sana shemeji. Mwajuma, Mwajuma, kampende babu yako. Pumbavu zako.
Odi. Odi. Ah, karibu, karibu shemeji.
Ah, bwana shemeji.
Naam, naam, karibu bwana, karibu pita ndani.
Asante sana bwana shemeji.
Karibu keti bwana.
Asante.
Vipi vipi, mbona mida hii hapa?
Ah, kuna issue moja hapo nimekuja kuifuatilia.
Ndio, ndio.
Sasa
Musa?
Ndio afande.
Hapana, haiwezekani. Afande, kuna uwezekano Musa akawa anahusika katika hili. Hebu subiri kwanza. Unamfahamu Juma?
Namfahamu.
Mamake Naima?
Ndio afande.
Babake?
Namfahamu pia.
Kuna mtu gani mwingine ambaye unahisi alikuwa na kisasi na Musa?
Ubaridi wake sio mbaya sana.
Za baridi lakini hazifikii kule.
Wapi?
Hazifikii kabisa kule kwa Mpemba.
Kule kwa Mpemba, yule Mpemba tatizo anaweka kwenye nani, yani mpaka inataka kuganda hivi. Ah. Sipendagi sana.
Haina uchachu uchachu fulani. Ni nzuri lakini umesema umeinunua wapi?
Ah, hiyo nimechukua kwa Mangi hiyo hapo.
Mbona ninavyokunywa najisikia vibaya?
Ah, hamna shangazi, wewe kunywa.
Najisikia vibaya.
Nini tumbo au?
Koromeo linakauka. Umeinunua wapi Musa hii jamani? Mbona koo linakauka jamani?
Hamna, wewe kunywa tu shangazi, haina shida hiyo.
Oh, ina nini jamani?
Ha?
Ah, umenifanyia nini mwanangu? Umeniwekea nini? Ah, Musa.
Afande, mpaka sasa nahisi atakuwa ameelekea kwa shangazi yake, kwa sababu alimchukia sana shangazi yake baada ya kutokea tatizo hilo ambalo lilimkuta.
Ndio.
Na pia inabidi muongeze Antony ulinzi, kwa sababu Antony ndio adui yake mkubwa aliyesababisha matatizo yote hayo ya Musa.
Ah, Musa, Musa nakufa mwanangu. Musa. Nakufa.
Shangazi, nilikupenda ila Mungu amekupenda zaidi. Mungu akipenda tutaonana unapoenda.
Alisababisha msongo mkubwa wa mawazo kwa Musa. Inabidi muongezee ulinzi, watakuwa kwenye hatari kubwa sana afande.
Afande, ongeza ulinzi. Twende. Afande, nipe gloves, nipe gloves.
Hizi hapa afande.
Ah, no, nipe fine, nipe fine. Ni soda eh?
Hichi ni kinywaji kinaonekana kitakuwa na sumu.
Itakuwa kweli, itakuwa na sumu. Sasa sikia.
Sawa afande.
Ita hawa askari.
Sawa.
Ita hawa askari. Waambie waje ndani, wapige picha, wachukue fingerprints, wachukue na mwili.
Sawa.
Sisi tuwahi kwa Antony.
Musa.
Naima, hichi ndo kitu binafsi ulikuwa unakihitaji katika maisha yako Naima. Naima, haya yote ni kwa sababu yako wewe Naima. Ona Naima, hivi vyote ninavyofanya hapa Naima, kwa sababu yako wewe Naima. Laiti kama ungeendelea kuishi na mimi, haya yote yasingetokea.
Naima, unawezaje kuniacha mimi hali ya kuwa unajua kwamba nakupenda na nakuhitaji katika maisha yangu yote, na ulishaniahidi Naima kwamba utaishi na mimi katika maisha yangu yote. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi Naima? Naima, kwa nini unanifanyia vitu kama hivi Naima? Naima, hii yote ni kwa ajili yako, sio mtu mwingine Naima. Kwa nini unanifanyia kitu kama hichi Naima? Ona Naima, matokeo haya yote Naima ni kwa ajili yako tu na sio mtu mwingine yoyote Naima. Hukujua mimi jinsi gani nakupenda Naima mpaka unanifanyia vitu kama hivyo. Haya yote ni kwa ajili yako Naima.
Uko chini ya ulinzi. Geuka mbele, weka silaha chini.
Afande. Naima, napotea mimi kwa ajili yako Naima. Hii yote ni kwa ajili yako Naima. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hiyo ndo sababu iliyonifanya mpaka mimi niwe hapa.
Pole sana bwana.
Pole sana Musa. Pole sana.
Pole.
Nampenda sana Naima.